Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama lina maana kubwa. Na kupitia majina wengi wamejikuta wanapitia kwenye matatizo. Amen. Amen. Kwa jina ambalo umelibeba lina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho kama nilivyosema. Ndio maana watu wengi wanapitia matatizo sababu ya jina alilonalo. Hasa kama mtu yule ameokoka na bado hajatambua kukaa na jina la Yesu Kristo vizuri. Unaweza ukasema mimi nimeokoka, kwamba ndio, hata kama ni sawa umeokoka, je, unatembea na jina la Yesu sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka ni lazima utambue umuhimu wa jina unalolitumia mahali popote, ambalo jina letu kuu ni jina la Yesu Kristo. Amina. Kwa sababu yamkini una jina ambalo ulipewa na baba yako na mama yako. Hilo jina wakati wanakupa waliweka utambulisho ambao sio sahihi. Kwa hiyo kupitia jina la Yesu, sema kupitia jina la Yesu, ndipo utakuta unaendelea kupata ushindi, hata kama kuna kitu kilitokea nyuma, lakini kwa sababu silaha yako umebeba Yesu, unakuta lile jina lako linapata ushindi. Tunaona Yesu wakati anazaliwa. Amen. Yesu wakati anazaliwa kulikuwa kuna utambulisho wa jina ambalo analibeba. Wewe ulizaliwa si Mwananyamala, si Muhimbili. Kabla hujazaliwa utambulisho gani ulitangulia? Halo? Unakuta mwingine ni mjamzito, mama alikuwa mjamzito, wanasema yule mwanamke mlevi, si yule mama yule mjamzito mlevi yule. Kwa maana yuko tumboni mama yako alitambulishwa kama nani? Mlevi. Ukisoma Isaya, fungua Isaya, George utasoma Isaya sura ile ya 9. Isaya sura ile ya 9 ukianza mstari ule wa 6.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mpaka hapo, kabla ya jina. Sema kabla ya jina kuna utangulizi ulianza. Amina. Kwa tunaona utangulizi wa kwanza ya kwamba ni mtoto mwana mume. Lakini utangulizi wa pili ulikuwa ni kwa mwenye uweza wa nini? Wa kifalme. Amen. Mwenye uweza wa kifalme utakuwa wapi? Mabegani mwake. Huo ndio utangulizi kabla jina lake halijatajwa. Majina ambayo yamepewa, kuna utangulizi ulianza. Amina. Amen. Unakuta mama mjamzito au mtu kabla hajashika ujauzito, mtu anamwambia, yani wewe unavyopenda hiki mtoto wako atakuwa hivi. Maneno yametangulia kabla yule mtoto. Unakuta mama mjamzito, mtu anamwambia, yani wewe ulivyokuwa na mdomo mtoto wako atakuwa na mdomo hivyo hivyo. Tunaona Yesu alianza kutamkiwa ni mtoto nani? Mwanaume. Unakuta mtu alikuwa muuni, mama alikuwa muuni, wanasema yani huyu dada alivyokuwa muuni atazaa watoto wauni hivyo hivyo. Unajikuta kuna tabia unataka kuacha unashindwa, kumbe jina lilitangulia. Unakuta kuna mtu labda anapitia maisha fulani magumu, mtu anakuja kutamka ya kwamba yani yule baba alivyokuwa maskini, familia yao ni maskini, yani na akizaa yule watoto yule watakuwa maskini hivyo hivyo. Geuke jirani yako, mwambie huu ndio umuhimu wa kuokoka sasa.
Tunavyotembea, matokeo tunayoyaona sasa ni kwa sababu ya vile vitu vilivyokuwepo nyuma yetu. Ukianza kusoma hiyo Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6 anasemaje? Rudia.
Isaya 9 mstari wa 6.
Ehe.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Endelea.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo.
Mpaka hapo. Kwa hiyo hizi ndio sifa ambazo Yesu alizibeba, kwamba atakuwa ni mshauri wa ajabu, atakuwa ni nani? Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu, wa milele, wa amani.
Baba wa nini? Mfalme Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Yesu kabla hajaanza kutenda kazi, sifa zake zilitoka. Unajua watu wanachukulia hivi vitu kirahisi sana. Tunaona Yesu katika hiyo Isaya sifa zake zilianza kwenda. Tunazo hatunazo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu kabla hajazaliwa, Mariamu aliambiwa utachukua nini? Mimba. Utamzaa mwana naye ataitwa nani? Alo? Kwa sababu yeye aliambiwa atakuja kuwa mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Sasa wewe na mimi, mama zetu walivyotuchukua tumboni, walitamka nini? Huyu ni mmembeba ni nani? Unakuta uko tumboni mwa mama au upo tumboni kabla hujazaliwa, mizimu ya kwenu tayari imetoa jina. Kama Abraham alipewa jina na babake Kora. Alo? Alo? Ndio maana Mungu kabla hajaanza kutembea na Abraham, ilibidi wakati ameanza kutembea naye, ilibidi kabla hajaanza kufanyia mambo mengi ambadilishe kwanza jina, kwa sababu jina la Abraham lilikuwa limetoka kwenye mizimu. Kuna siku mimi nilikuwa naomba, wakati ninaomba nikanamwambia Mungu, mbona hivi vitu naona vinaenda, vinakuja, vinaenda vizuri, vinakuja vinaharibika, vinaenda vizuri, vinakuja vinaharibika, vinaenda vizuri, vinakuja vinaharibika. Mungu ni wa ajabu, alinipa siri ya jina langu. Yaani majina yote yalikuwa ni kimbembe. Jina la kwanza nikafunuliwa Stella. Stella ni nini? Ni nyota. Sasa Mungu alivyoniambia Stella manake ni nini? Ni nyota. Sawa. Nikaambiwa nyota. Kwa hiyo ni nyota sawa, lakini naomba nikuulize, nyota inang'aa wapi? Mchana kuna nyota? Kwa akaniambia omba ya kwamba wakati gani uwe nini, wakati gani uwe nini. Kwa ikabidi niombe jina langu liwe na nguvu nyakati zote. Kwa hiyo baadaye nikaendelea kuomba. Wakati naendelea kuomba, Mungu akanifunulia tena jina Mapunda. Mapunda, punda anabeba nini? Punda anabeba nini? Kwa hiyo akanifunulia tena na lile jina, kwa sababu kuna vitu nilikuwa naviona katika ulimwengu wa roho. Akaniambia shughulikia hilo jina, kwa sababu jina lako ndo limebeba nguvu. Ndio maana Yesu wakati anatambulishwa, alitambulishwa jina lake na vitu alivyovibeba.
Wewe jina lako limebeba nini? Kuna mtu anaitwa Bahati. Sema Bahati. Kwa hiyo Bahati maana yake mambo yake yataenda kinini? Kibahati bahati. Kuna mtu anaweza kaitwa cha usiku. Kuna mtu mimi namfahamu anaitwa Shida. Jina lake anaitwa nani? Shida. Hawapo kina Shida. Yule dada lile jina lake anatembea nalo. Akabadilisha akasema silitaki hili jina la Shida. Tena Mungu ananikumbusha nitampigia simu. Kwa hiyo yeye hata akifanikiwa lazima aporomoke kwa sababu jina lake limebeba shida. Aliomba abadilishe, watu wakimuita Shida alikuwa anakataa, anasema mimi sini, akalitaja jina lingine. Lakini katika ulimwengu wa roho lile jina la Shida linaishi. Tazama jina lako, mwambie jina lako limebeba nini? Umewahi kumuuliza Mungu kwa ndani, hivi Mungu nimekwama wapi? Halo? Ukifungua Matendo sura ile ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasemaje?
Matendo sura ya 4 mstari wa 7. Na walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya?
Soma tena.
Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya?
Kwa sababu walikuwa wanaulizwa mitume, kwa nguvu ya nini? Ya nani na kwa jina la nani? Kumbe kuna vitu viwili ili ushinde, nguvu na jina. Anza mstari wa 5 ili waelewe vizuri.
Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Petro aliwajibu akawaambia, enyi watu. Neno linasema Petro hakujibu kwa mdomo tu hivyo kawaida fei, akiwa amejazwa na nguvu za nini? Roho. Alikuwa na nguvu ndani. Manake Petro kilichotenda miujiza sio Petro, ni jina lililokuwa ndani ya nani? Ya Petro, ambayo ni jina la nani? La Yesu. Angeenda yeye kama Petro angeshindwa, lakini alivyoenda kwa jina la Yesu, sema kwa jina. Manake neno linaposema akiwa amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, manake alikuwa amembeba Yesu ndani. Kwa hiyo wale waandishi walikuwa wanamshangaa kwamba kwa nguvu ipi na kwa jina lipi mnayatenda haya? Unavyoenda kusema mizimu ya kwenu achilia fedha yangu, ni kwa jina lipi na kwa nguvu ipi unaitumia? Tazame jirani yako, mwambie hapo chacha. Unavyosema ugonjwa niachie, pepo linakuuliza ni kwa jina lipi na kwa nguvu ipi unanitamkia haya? Kwa sababu wanajua nguvu ambayo unatakiwa uwe nayo, wanajua jina lako lina nguvu ipi na wanajua jina la Yesu lina nguvu ipi. Kama mimi fikiria Stella Mapunda, Mapunda ina shughuli yake, Stella ina shughuli yake. Nitaponaje hapa pasipo jina la Yesu? Ndio maana Petro alivyomuuliza akawajibu, akawaambia kwa jina la nani? La Yesu Kristo yule mliyemkataa, ndio ninatenda mambo haya. Unaweza ukawa unaomba fedha, unaweza ukawa unaomba kazi, unaweza ukawa unaomba biashara. Je, jina limeridhiwa kutembea na wewe? Alo? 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 Hata mtoto ukimwadapt, nisikilizeni, hata mtoto ukimwadapt ukamchukua ukampa jina lako, yule mtoto katika ulimwengu wa roho hatasomeka kwa jina lako, hata kama ni yatima. Ni kwa neema ya Bwana Yesu tu ndio ambayo itaweza kumbadilisha yule mtoto. Ikiwa wewe uliyemwadapti katika ulimwengu wa roho una nguvu, unavunja ile mamlaka inayomshikilia kwenye ile uzao aliotoka, maana yake anakuwa anatetewa na jina la nani? La Yesu, sio jina lako Kimaro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Petro alimuuliza hivi, kwa nguvu ipi na kwa jina gani unatenda haya? Hawakumuuliza Petro jina lako lina nguvu. Lile jina la Petro ndani yake, ndani ya Petro, jina la Petro ndani yake ndipo lilibeba nguvu. Ndio maana Yesu alimwambia nawe ndiwe nani? Petro. Ninakwambia juu ya mwamba huu nitafanya nini? Nitalijenga, na wala malango ya kuzimu hayata nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anaachilia nguvu ya jina lake ndani ya nani? Ya Petro. Ndio maana alimwambia nawe ndiwe nani? Petro. Unapoenda kwenye biashara ukaandika pale Success Company Limited, unapoandika ile Success Company Limited, lile kampuni, jina la kampuni, sema jina la kampuni, ili liweze kufanikiwa lazima utegemee kati ya nguvu hizi mbili, mmoja wapo, aidha itumie nguvu ya giza au itumie nguvu ya Mungu. Hamna nguvu. Biblia imesema hivi, watoto wa Ibilisi ni dhahiri wanajulikana na watoto wa Mungu ni dhahiri wanajulikana, hakuna vuguvugu. Hivyo wamesema watoto wa vuguvugu wanajulikana. Kwa hiyo ukiona kuna kitu unashindwa kukipata, maana yake jina lako bado halijawa na ile nguvu. Ndio maana sema Yakobo alipopigana na nani? Na malaika. Maana yake alipigana na nani? Na Mungu. Akaambiwa umepigana na Mungu nao umefanya nini? Umeshinda. Alimuuliza hivi, jina lako unaitwa nani? Kwa sababu Yakobo alikuwa bado ana safari. Jina la Yakobo lilikuwa limebeba mambo ambayo yangemzuilia kwenda mbele. Japokuwa Yakobo alitamka jina langu naitwa Yakobo, alikataliwa, akamwambiwa hutaitwa tena nani? Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Japokuwa Yakobo alipewa lile jina, amen, sababu aliambatana na Raheli, mwanamke ambaye alibeba miungu. Jina la Israeli alikufanya kazi mpaka Raheli alipokufa. Ndipo alipokufa tu Raheli, neno linasema naye Israeli. Kumbe kuna vitu vinazuia nguvu ya Mungu visitembee na sisi kwa sababu ya majina. Fei anaweza akawa amechaguliwa na Mungu akawa amebadilisha jina lake Faith, akamwambia sasa utaitwa mbarikiwa.
Lakini lile jina la Fei linaweza lisifanye kazi kwa sababu ameambatana na vitu ambavyo vinazuia jina lake lisifanye kazi. Muulize jirani yako, umeambatana na nini? Kwa unapoona vitu vingi vinazuia kwenye maishani mwako, usichukulie kawaida ukasema tu, kwa jina la Yesu pepo achia. Aachie wapi? Mfano Abrahamu angekuwa anatembea anasema tu lazima mimi nifanikiwe, Mungu amesema yuko pamoja na mimi. Lakini Mungu aliona. Fungua Mwanzo 17 tuangalie, anza mstari wa kwanza. Mwanzo, andika namba 2, rejea namba 2, tumwangalie Abraham. Abraham.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa wengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Mpaka hapo. Kwanza Mungu alimwambia aende mbele zake kwa ukamilifu. Alijua kuna tabia za baba yake. Baba yake alikuwa anaabudu miungu. Baba yake alikuwa anafanya mambo yasiyofaa. Unakuta ndani ya ukoo wenu, jina la ukoo wenu limebeba mambo yasiyofaa, limebeba kutambika mizimu. Yaani Mungu akikaa mbinguni akiangalia jina la ukoo, anaona matambiko, anaona watu waliouawa, anaona watu walivyonyongwa, anaona watu walivyo walevi, nini nini. Kwa hiyo lile jina linapokuja mbele za Mungu, Mungu anaona unajisi. Ndio maana wakati Abraham anaanza kutembea na Mungu, Mungu alimwambia uende mbele yangu ukiwa mkamilifu. Maana yake alijua ametoka kwenye familia ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia Abraham, unavyozidi kutembea na mimi uwe mkamilifu, na unavyozidi mkamilifu ninakubadilisha jina lako, hutaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim. Kwa nini alimwambia aende mkamilifu? Kwa sababu alijua ametoka kwenye asili ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwake tu. Mke wake alikuwa anaitwa nani? Sarai. Sarai ilikuwa manake ni mtu aliyetasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akambadilisha, akamwambia hutaitwa tena nani? Sarai, utaitwa Sara. Unaweza ukakuta walikuwa wanaenda kwenye kuabudu mizimu, wakajisema sisi tutasonga mbele kwenda kwenye nini? Mizimu. Mungu akiangalia huko anaona songa mbele, maana yake ni watu wanaenda kwenye Abraham alipata usaidizi, Sarai alipata usaidizi, Sauli alipata usaidizi, Yakobo alipata usaidizi. Hata mimi na wewe tukikaa vizuri na jina la Yesu tutapata usaidizi pia, kwa sababu inawezekana. Inawezekana. Neno linaposema ufalme wa Mungu mpendwa unatekwa na nani? Na wenye nguvu. Nao wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watauteka. Nguvu ya kuelewa, nguvu ya kujifunza, nguvu ya kufafanua, nguvu ya kujua. Ya kwanza nimewapa rejea Yesu. Jina lake lilikuja na nguvu. Nikawasomea Isaya sura 9 mstari wa 6. Amina. Amina.
Lakini nikamwambia jina la Yesu lilikuja na utambulisho. Huyu amebeba nini? Huyu ni nani? Atafanya nini? Na mwisho wake utakuwa nini? Nimekuja mtu wa pili ni nani? Abraham. Ambapo tumesoma hiyo Mwanzo sura ya 10 na ngapi? 17. Nikasema utambulisho wa Abraham ulikuwa una nia njema, asingefanikiwa kwa sababu alizaliwa kwenye asili ya watu wanaoabudu miungu. Baba yake alitoka kwenye asili ya uchawi. Alitoka huko kwenye asili ya uchawi. Kwa hiyo Mungu ilibidi ambadilishe. Kuna wengine unatumia jina, kumbe jina babu yako alikuwa, ndugu yangu, mchawi. Kwa umeokoka, kama hujakomboa lile jina la familia na ukaachilia nguvu ya Mungu itembee na jina lako, unashangaa ukiomba maombi na wewe mwenyewe hujasimama, maombi yanaonekana kuna mchawi anaomba hela, kuna mlevi anaomba hela. Fungua Wafilipi. Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ile ya pili, anza mstari wa 9, inasemaje mpaka wa 10?
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, neno la Bwana imeandikwa. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Soma tena.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya pili anasema kwa kuwa Mungu alimkirimia jina lipitalo majina nini yote, ambalo ni jina la nani? La Yesu. Kumbe tunaona jina linabeba utukufu kwa sababu ya lile jina. Sema kwa sababu ya lile jina alilopewa. Ndio maana leo tunatamka kwa jina la Yesu, Yesu Kristo aliyeshinda kifo na nini. Wewe pepo toka. Pepo linatoka kwa sababu lile jina. Sasa wewe nenda kaseme kwa jina la Stella. Alo? Alo? Kwa hiyo wewe ukishajijua mimi nimeitwa Faith. Faith nani? Faith Lema. Kwa inabidi uangalie sifa za kina Lema pale. Ukishaangalia sifa za kina Lema unakuja kugundua kina Lema kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa ukitaka magonjwa yapige magoti, umaskini upige magoti, dhiki zipige magoti, vifo vya mapema vipige magoti, chochote kilichokuwa kinyume na jina lenu lipige magoti. Neno linasema utumie jina la Yesu likae ndani. Ndio maana Yesu akasema akae ndani yangu na mimi ndani yake. Unaposema umeokoka, Yesu amekaa ndani. Hivyo ukisema Yesu, ukisema kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti ninakunyamazisha kimya. Hivi Yesu kweli yuko ndani? Jina la Yesu kweli liko ndani? Kwa sababu anayetamka pale ni Dismasi. Sasa Dismasi anaposema umaskini ninakukemea kwenye familia, umasikini wataona Dismasi nje, lakini ndani sauti inayotoka ni ya Yesu. Ndio maana ya ule wimbo, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Imefike mahali tutembee kwa kuringa. Umenisikia Mashola? Unajua mimi nasema hivi hivi, mbinguni wakituonaga tunavyohangaika duniani wanatushangaa sana.
Fika kwenye kiwanja chako, kama kweli wewe upo vizuri na Bwana Yesu, maana yake unapokitamkia kile kiwanja kwamba we kiwanja, mwakani lazima nyumba ikae hapa, maana yake ni mbingu imeamrisha. Na ndio maana Wafilipi anasema hivi, yule aliyekirimiwa jina kuliko majina yote ndio anayetamka sasa, wewe kiwanja, nyumba ikae. Wewe afya, wewe afya, wewe magonjwa toka. Sasa mgeulikeni na kumuuliza wewe ndani yupo nani? Jina la Yesu lile kweli lililokirimiwa majina yote kweli linaishi ndani? Kwa sababu lile jina halipatani na hasira. Lile jina halipatani na uongo. Lile jina halipatani kabisa na mambo ya dunia. Alo, lile jina lina ukamilifu. Fungua Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Amen. Anza mstari wa 10.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Imeandikwa, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Mpaka hapo nenda mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Mpaka 21.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akiwa kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Anza tena.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli.
Jina, sema jina.
Jina.
Kwa nini alimpa jina hilo? Akasemaje?
Akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Mpaka hapo. Ukianza kusoma kabla, sema kabla. Penina alikuwa anamtukana nani? Hana alikuwa anamdhihaki. Hana alikuwa anataka apokee muujiza kwa yule ambaye amebeba jina, ambaye yeye ni niko, ambaye nini? Niko. Neno linasema Hana alikuwa hajawahi kumjibu Penina. Alikuwa anaongea na Mungu. Kwa sababu Hana jina lake lilikuwa halina uwezo wa kubeba nini? Mimba. Jina la Hana lilikuwa halina uwezo wa kubeba nini? Mimba. Neno linasema Mungu alikuwa amemfunga nini? Tumbo. Kwa jina lake lilikuwa haliwezi kubeba mimba. Kuna wengi majina yamewekewa utasa wa kushika fedha, yamewekewa utasa wa kushika kazi, yamewekewa utasa ya kushika biashara, jina limewekewa utasa ya kupata ndoa, jina limewekewa utasa wa mambo fulani. Sasa neno linasema Hana, sema Hana alitafuta jina la Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hapo Yesu hakuwepo. Neno linasema Hana alimlilia Bwana. Geuke jirani yako. Muulize, wewe unamlilia mjomba au shangazi? Muulize jirani yako, wewe unamlilia nani? Jina la Hana lilikuwa halina uwezo wa kubeba mimba.
Mpaka Hana aliporudi kwa nani? Kwa Mungu. Akamwambia, Bwana, ukinipa mtoto mwana nane, mwanamume, huyu mtoto nitamleta kwako na sitamnyoa nywele. Manake alikuwa anahitaji nguvu, alikuwa anahitaji backup kutoka mbinguni. Wewe unapoenda mbele za Mungu unataka ndoa, unataka uzao, unataka nini? Kuna kina Penina wapo watakuchokoza. Unaingia mbele za Mungu lakini unamkumbuka Penina. Unaingia mbele za Mungu unaanza kushtaki Mungu, huyu Penina ananicheka, huyu Penina ananidharau, wananicheka sina kazi, wananidharau ni. Hana kuomba hayo maombi, alimwambia Bwana, ukinipa mtoto mwanamume nitamleta kwako, sitamnyoa nywele. Wewe unaomba maombi gani? Jina lako likiwa limebeba mateso na usipogundua, utajikuta fei unaenda kwa Mungu badala ya kwenda na ajenda zako, unaenda na ajenda za watu. Wengi wanaenda mbele za Mungu kwa ajenda za watu, sio ajenda yake. Unaenda mbele za Mungu kwa kile watu wanachosema, sio wewe unachokisema. Mungu anataka wewe useme. Ukibeba jina lenye uovu, unapoomba utakuwa unakumbuka mama Mwakajila kule Mbeya, utakuwa unakumbuka. Na ndio maana sasa hivi unakuta watu wengi wakiomba, hata sasa hivi nafundisha wengine wanalala, kwa sababu jina limebeba usingizi. Kwa ukisoma hapo utaona Ana, sema Hana, kwa sababu alijua mimi hili jina langu hili ndio limenifunga. Akasema hapana, mimi namrudia huyu Mungu. Neno linasema Hana alipopata nani? Mtoto, akampa jina la Samueli. Alikumbuka kila alichomwahidi nani? Mungu. Akampeleka mtoto kunako madhabahu. Soma mstari kuanzia 24. Inasemaje?
Neno linasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, "E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nenda kaangalie kama Samueli alibadilishwa jina. Samueli alibadilishwa jina. Kwa nini? Kwa sababu alianza na Bwana. Mimi na wewe tulianza wapi? Samueli kubadilisha jina kwa sababu alianza na nani? Na Bwana. Kuna watu wengi Mungu anaanzaga kubadilisha majina yenu, mnaweka ahadi kwa Mungu. Mkianza kubadilisha majina mnasahau, hamrudi tena kumwambia Bwana, mimi ni yule niliyoomba unibadilishe jina. Kuna mwingine alikuwa anataka abadilishe jina kutoka kutokuwa na kazi na kuwa na nini? Na kazi. Akipata kazi, jina likianza kubadilishwa, hakumbuki kumtolea Mungu sadaka, hakumbuki kanisani, hakumbuki chochote. Atashangaa akienda jina linarudi kule lilikotoka. Ana alipoenda mbele za Bwana alimwambia, mimi ni yule mwanamke niliyokuja wapi? Mbele zako, nikaweka nadhiri, nikakuomba. Wangapi humu ulimwambia Mungu, naomba nisaidie kitu fulani? Mungu wakati anaanza tu kufanya, ukajisahau, umeenda, yaani hukukumbuka kabisa hata kutoa shukrani. Halo, Alo, unapoona kuna mambo fulani ulimuomba Mungu, umenisikia? Mtazame jirani yako sasa. Mwambie unapoona unaanza kwenda vizuri na Mungu, una upako, nguvu ya Mungu inaanza kuwa na wewe, unaanza kupata mali. Unapoona ghafla vitu vinabadilika, shughulika na jina. Yamkini kuna sehemu adui alikuvizia ukakengeuka. Hicho ndicho kilichomkuta Samsoni. Samsoni alipewa jina la kushinda, jina la kupigana. Amen. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Alipodiriki tu kuteleza kidogo kwa Delila, Samsoni mnaziri wa Mungu, jina lake lilibadilika automatically. Japokuwa mwishoni alimuomba Mungu ampe kushinda, aliweza kupiga adui sawa, wakati ametobolewa macho, ameteswa sana, lakini alikufa. Neno linasema Samsoni mnadhiri wa Mungu tangu kuzaliwa alikuwa hajanyoa nini? Nywele. Na aliambiwa atunze siri hiyo. Alipokosea automatically nguvu ya jina lake ikaondolewa. Wafilisti wakamkamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona unaenda vitu vyako vizuri kwenye kazi, biashara, mambo yako mengine, ghafla wimbi likaja likakuataki, wahi sana kumuuliza Baba wa mbinguni. Ndo neno linasema ukipatwa na mabaya, kaa chini, fanya nini? Hicho ndicho kilichomkuta Yuda. Yuda alikuwa na jina nzuri, muhasibu wa nani? Wa Yesu. Lakini alipokosea tu na kumsaliti, automatically jina lake likapoteza nguvu, ndio maana akajinyonga. Sema, jina langu limebeba utukufu wangu. Jina langu limebeba utukufu wangu. Ndio maana wasanii wakubwa mnapoona au watumishi wa Mungu wakubwa wanatambulika kwa majina yao. Hata kama ana huduma linatambulika nini? Jina lake. Sisi tunasema Efatha. Amen. Efatha, tunaishia tu Efatha. Ila tunasema nani? Kiongozi ambaye ni nani? Mtume nani? Josephat Eliasi Mwingira. Kwa sababu jina lake limebeba nguvu. Alo? Alo? Tunaposema jina la kanisa fulani, sitaki kuyataja, yako mengi, haliwezi kutambulika, linamtaja mtumishi wake ndo amebeba nguvu ya ile jina. Sasa wewe ndo umekoka kwenye familia yenu, ndio umebeba, yani kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, ndio kama kanisa, kama dhehebu. Wewe usipokuwa na nguvu, kanisa linaanguka. Biashara yako ndio kanisa lako hapo. Ndoa yako, uzao wako, kilimo unachokifanya, elimu yako, wewe ndio kama mwanzilishi wa hiyo kanisa. Jina lako likiwa na nguvu, kanisa lako litakuwa na nguvu. Kanisa lako likiwa na nguvu, jina lako litakuwa na nguvu. Sasa mgeukie jirani yako, muulize uko wa kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Hana alipompeleka mtoto kwa Bwana kwenye madhabahu, neno linasema alimpeleka mtoto na akampa jina linaitwa nani? Samueli.
Akisema kwa maana nalimuomba Bwana naye Bwana akanipa. Wewe walikuomba wapi? Muulize jirani yako, ndugu yangu, Samuel aliomba kwa Bwana. Kuna wengine wazazi walienda kukuomba kwa mizimu. Kuna wengine wazazi walienda kukuomba kwa waganga. Kuna wengine wazazi walienda kukuomba kwenye maji ya mtoni, wakimwaga madawa, wakaanza kusema, hey, we mizimu wewe, hey, tunahitaji mtoto hivi hivi, ndugu yangu kazaliwa. Kuna wengine walienda kwa wale wazee wa kichawi, labda babako mamako hivyo unawapati mimba, wakaenda kwa wale wazee wakachanjwa tumbo, wakatamka mizimu, wakafanya nini, wewe ukazaliwa. Kwa hiyo ulivyozaliwa tu yule mganga mchawi akaenda kukabidhiwa. Kwa unakuta historia yako inatokana na kule ulikoombwa, na kule ulikozaliwa, na kule ulikokabidhiwa. Wapi? Historia ya Yesu ni mbinguni. Sema mbinguni. Historia ya Abraham ni kwa baba yake. Amen. Ambaye alikuwa ni mganga. Ikabidi Mungu aingilie kati. Historia ya Yakobo ni kwa baba yake Isaka. Ikabidi Mungu aingilie kati. Historia ya Ana ilikuwa ni kutokuzaa. Mungu akaingilia nini? Kati. Wewe historia yako ni nini? Ndio maana nawaambia watu hivi, kuomba sio shida. Ni lazima ujue historia yako. Amina. Amen. Unapojua historia yako, unapojua vile ambavyo umezaliwa, vile ambavyo umekulia, utajikuta utakapoomba maombi utakuwa unapenya. Kuna wengine jina la familia haliruhusu ujenge ghorofa. Jina haliruhusu kumiliki gari. Utashangaa kila ukimiliki gari, magari yanaharibika. Magari yanapata hiki, magari kiki kiki. Ukijenga nyumba vurugu. Ukifanya yani ni hivi, kumbe jina, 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 jina. Yesu alisema hivi, ni mshauri wa nini? Mungu, mfalme. Kuna wengine majina, jina lobeba haliruhusu kukaa na kazi. Haliruhusu. Yaani wewe haliruhusu kabisa kukaa na kazi jina ulobeba. Yaani hata ufanyeje utajikuta tu unavurunda, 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 jina haliruhusu. Rejea namba 4. Amina. Tunaenda kumwangalia Mungu mwenyewe alisemaje kuhusu jina lake. Tufungue Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka 15. Mungu alitoa majina mawili hapo.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Anza mstari wa 12.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake nani?
Hapo hapo. Halo? Yaani Dismas unapoenda kule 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 kwenu kule wapi Moshi? Kilimanjaro Machame. Machame. Ukishuka pale ukisema nimetumwa, wanakuambia umetumwa na nani?
Umetumwa na nani? Alo? Alo? Watakuuliza Yesu tunamjua, Petro tunamjua, Josephat tunamjua, wewe ni nani? Kwa hiyo hapa yani ni hivi, Musa alijua kule anakoenda akitoa agizo Farao atamuuliza, kwa sababu Musa alishapewa jina la mtoto wa nani? Wa Farao. Anajua siri za kwa Farao. Na Mungu kwa nini alimtumia Musa? Kwa sababu Musa tayari alikuwa na jina la mtoto wa nani? Wa Farao, kwa sababu aliishi kule. Tazama jirani yako, mwambie matatizo yanayokuja Mungu anajua unayamudu. Musa alipelekwa kule, yaani hivi aliandaliwa tangu mdogo. Binti Farao ndio aliyemwokota na akaitwa mtoto wa nani? Wa binti. Manake automatically ni uzao wa nani? Wa Farao. Alienda kule akajifunza. Kwa hiyo anajua mamlaka ya Farao, anajua nguvu ya Misri. Akamwambia hivi, Mungu, nikienda kule ni wakiniuliza niwaambie wewe jina lako nani? Sema jina. Unavyokemea usiku, unavyokemea, unavyofukuza mapepo, unasema huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa, lazima nimiliki, lazima ni nini. Gari linauliza huyu anayemtamka anatumia jina la nani? Sema ehe.
Ehe.
Musa alikuwa hataki kubahatisha. Ehe, Mungu akamwambiaje?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ehe. Ehe.
Akasema, ndivyo utavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Ehe. Mungu akamwambia, yani Mungu hana maneno mengi, akamwambia mimi niko ambaye niko. Kwa ukienda kule waambie mimi niko kanituma kwenu. Unajua maana yake nini? Popote Musa anapoenda yeye yupo. Popote anapokanyaga yeye yupo. Chochote anachokisema yeye yupo. Akisema hiki yeye yupo. Akamwambia mimi niko ambaye niko. Nenda mstari wa 15 akamwambiaje?
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya,
Ehe. Waambie wana wa Israeli maneno haya.
Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim.
Ehe. Mungu wa Ibrahim, yule aliyembadilisha jina. Sikiliza wewe, mwambie rafiki yako acha ujinga. Ndio maana leo tunasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Israeli. Kwa sababu Mungu ndo alianza kutambulisha jina lake. Ndivyo unavyoomba, unaombaje? Shetani hawezi kukutesa ukielewa jina unalolibeba. Yaani sikiliza, Farao alikuwa anakuja na vitisho vingi. Lakini Musa, Mungu alikuwa anamwambia wewe, mwambie Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mwambie niko ambaye niko. Mwambie mimi niko ndo nimekutuma. Mgeuke jirani yako, mwambie, yaambie mateso yako. Yule aliyesema mimi niko ndiye ninayemtumikia. Vyovyote mnavyofanya, chochote mnachofanya, chochote mnachokiinua kwangu, yule aliyesema mimi niko ndiye atainuka kwangu, ndiye atakaye kuwepo kwangu, na ndiye yupo kwangu. Ndio maombi ya mtu ambaye anamwamini Bwana. Sasa wewe unaanza kuomba, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Soma neno.
Neno hata kama umeona moto unawaka vipi, unasema wewe kazi, wewe biashara. Mungu amesema kwenye kitabu cha nini? Kutoka sura ya ngapi? Ya 3, mstari wa ngapi? Wa 14, kwamba mimi ni niko ambaye niko, yule aliyekuwa na Musa, yule aliyekuwa na wana wa Israeli ndiye yupo na mimi. Hauyumbi. Yaani hata yakitokea vipi unasimama. Sikiliza, neno linasema hata ukianguka mara 7 jipukute, sema yule ambaye yuko, yule ambaye amesema mimi niko, ndiyo ambaye ataniinua. Kuna vitu vinapita, Mungu anasubiria utamke jina. Farao ndo mapito yetu ya sasa. Kuna Farao madeni, kuna Farao magonjwa yamekushikilia. Farao aliwang'ang'ania wana wa Israeli. Farao alikuwa anazuia wana wa Israeli. Yalipita baa 10, mapigo 10. Farao alikuwa bado ana moyo nini? Mgumu. Mungu akamwambia Musa, kamwambie mimi niko, amesema watoe watu hawa. Hakubadilisha lugha. Mungu habadilishi lugha. Kama yeye ameshasema yeye yuko, ni yuko. Mwambie jirani yako Mungu habadilishi lugha. Wasomee mstari wa 15, kaa chini.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya.
Maneno haya.
Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Hata vizazi vyote, hata sisi. Anasema hili ndilo jina langu hata milele, kumbukumbu ya vizazi vyote. Rudia huu mstari.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya. Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Yaani wewe leo uendi kuambia wana wa Israeli, wewe wana wako wa Israeli leo, sawa? Wale wanaokuambia huko, wanaocheka, ndio wale wana Israeli, kwamba huyu Mungu aliyewatoa wana wa Israeli ndio anayenitoa mimi. Yaambie madeni yako. Anasema hii ni kumbukumbu vizazi vyote. Hajaweka boundary, hajaweka kizuizi. Shida ni nini? Leo watu wanasubiria mpaka mtu awasemee. Sema wewe. Anasema hili ndilo jina langu. Alo? Lakini leo Mungu akitembea duniani anakuta tu jina la shetani ndio linatukuzwa. Yaani maisha magumu, hilo ni jina la nani? Ajali nyingi, hilo ni jina la nani? Jamani, siku hizi njaa, hilo ni jina la nani? Yaani Mungu anatembea, yani utakuta huku kanisani jina la shetani. Yaani mtumishi naumwa, mtumishi hiki. Yaani unaweza ukaingia ibada mpaka unamaliza, watu waliolitukuza jina la Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo hawafiki hata 10. Muulize jirani yako, wewe unabebaga jina lipi?
Halo? Mimi sijui unapitia nini. Na yamkini kuna kitu kikubwa ambacho unacho hapa leo. Ninakumbusha tu Kutoka 3:14, 15. Tembea nayo mwaka huu wote. Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 hadi 15. Muite huyu Mungu. Muite huyu Yesu aliyesema kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wangapi? Wa 10. Muite huyu Yesu ambaye amekirimiwa jina kupita majina yote. Wewe leo unaitwa jina gani? Madeni, mgonjwa. Unaitwa jina gani? Tasa. Unaitwa jina gani? Alo? Alo? Mimi nikitazama barabarani huku siku hizi, ukiingia kwenye mtandao watu wanakufa. Hivyo usipojua kulita jina la Bwana mpendwa, utaponaje? Ndio maana Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali nini? Wokovu. Wokovu ni upi? Kujali jina, kujali neno Mungu alichokiandika, ukijua, ukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama unajua sasa hivi watu wameokoka, wakikaa kwenye makanisa ya wokovu, wakiona mambo yaeleweki, anasema labda nirudi Romani, labda nirudi Anglikana, labda nirudi wapi. Sikiliza, kokote unakoenda, kama hujajua siri ya jina, huwezi kushinda. Hiki kitu ninachofundisha ndio siri ya ushindi wako. Jua jina ya yule unayemtumikia, kwamba chochote kinachotokea, huyu ambaye ninamtafuta, huyu ambaye namtegemea, ni amebeba jina kuliko majina yote. Katika ile Wakolosai 1:13 anasemaje?
Kolosai 1 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, tumshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea.
13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani, au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina lake, kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Kabla ya vitu vyote, kabla ya madeni yako yeye yupo. Kabla ya magonjwa yeye yupo. Kabla ya utasa yeye yupo. Kabla ya njaa yeye yupo. Kabla ya dhiki yako yeye yupo. Huyo ndio unayebidi umuite. Hutatakata sababu una hela, utatakata sababu umemjua yeye niko ambaye niko. Hutafurahi kwa sababu watu wanakufurahisha, utafurahi kwa sababu unamjua yeye niko ambaye niko. Muulize jirani yako, upo tayari? Huyu ambaye niko ambaye niko, ukitembea naye, hata kama ulikuwa na jina kama langu Mapunda, hata kama ulikewa jina gani, utashangaa kwa kadiri unavyoenda yeye anabadilisha jina. Kwa kadiri unavyopiga hatua anabadilisha jina.